Kumalizika hapa Yanga akiondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union. Nazungumza hapa na Nasoro, shabiki wa Yanga, tuambie namna ambavyo mchezo ulikuwa na furaha yao. Kumbuka leo ilikuwa ni Mashati Day na yuko hapa amevalia shati, naitwa Memorasia Sylvester, karibu. Nasoro, vipi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Hii imekwenda vizuri kabisa kwa sababu mechi imeisha, mashati day yamevalika. Haujaona mashati yamevalika.
Umeona bwana.
Ila nimekuja kushangaa. Unajua mimi mpira nimeanza kufuatilia siku nyingi, lakini sijawahi kuona duniani timu inaongozwa goli moja inapoteza muda. Ndio leo nimeona uwanja wa KMC.
Timu
Yaani timu ipo nyuma goli moja inapoteza muda.
ndio ilichokuwa nakifanya Coast.
Haujaona Coast kipa analala, yaani kashafungwa goli moja, kipa analala anapoteza muda. Yaani hii inaonyesha kabisa kuwa Yanga ni timu kubwa. Yanga ndani ya Tanzania inaogopeka. Haiwezekani timu inafungwa goli moja inapoteza muda. Maana nataka mechi iishe, tusifungwe nyingi. Kweli wamekuja na mchezo mzuri, wamezuia, wamefungwa goli moja, nawapongeza.
Lakini kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa, maana mara nyingi mkikutana na Coast nyie mechi inakuwa ngumu kweli kweli. Ya kwanza ulipata goli moja hivi hivi, lakini pia mechi hii tumeona tena mmemaliza kwa sare ya moja kwa ushindi wa goli moja.
Kwa Coast mechi zinakuwa ngumu, zinatokea mara moja kwa moja. Kwa sababu ukisema Coast na Yanga mechi zinakuwa ngumu, mimi sioni ngumu. Kwa sababu ukija kuangalia kwenye kalenda Coast na Yanga, Coast ndio kafungwa mara nyingi. Sawa. Ukija kusema msimu huu, sawa, Coast tayari kashapigwa mara tatu na Yanga. Kwa hiyo mechi za Coast haziwi ngumu kwa sababu mechi ya kwanza ya ligi tulifunga goli moja, tukaja kucheza mechi ya CRDB uwanja wa KMC tukampiga chuma 4. Sawa, leo kaja akapigwa goli moja. Sawa, kwa hiyo mechi na Coast sisi tunaiona mechi kama zingine za kawaida. Kwa sababu quality ya wachezaji wetu inakuja kuamua mechi. Kama leo unavyoona quality ya wachezaji imekuja kuamua mechi. Angalau muda mrefu wa leo mechi maana tuseme labda imechezwa dakika 65. Dakika 90 mechi haijachezwa hii. Kwa sababu muda mrefu mechi ilikuwa inacheleweshwa. Yaani leo kama tulikuwa tunacheza na Waarabu.
Mmekosa magoli mengi.
Nampa pongezi kwa golikipa. Kipa Coast, tuondoe ushabiki, leo kaamka vizuri. Kipa kaamka vizuri, kacheza vizuri sana. Hii wampongeze kuruhusu goli moja. Kipa kacheza vizuri.
Amejitahidi.
Amejitahidi sana. Wapo kuna makipa wamefungwa goli 4, wamefungwa goli 5. Kama kipa Coast anafungwa goli moja akajitahidi, tumsifie.
Wamshukuru Mungu au uwezo wake.
Ashukuru. Ana uwezo. Kama mtu ana uwezo tumsifie, ana uwezo. Kipa Coast kaonesha uwezo vizuri. Nampa big up.
Sawa, mechi inayofuata hapa Nasoro bwana, mnaenda kwa Azam FC, matajiri wa Dar es Salaam. Mmejipangaje na mkiangalia mechi yao ambayo ilimalizika kule walipoteza, pengine kupoteza kwao inaenda kupelekea mechi kuwa ngumu?
Mechi inayofuata sina Azamu. Huwa mechi na Azamu kwa mfano mimi sina pressure. Kwa sababu sina Azamu tunafunganaga. Kama mechi ya kwanza anashinda wao, ya pili tunashinda sisi. Hiyo haina shida. Na pili ukisema yeye katoka kupoteza, si Yanga tuangalie hayo. Sisi Yanga tunaenda kuangalia pointi 3. Kwa sababu kama mkuja kutizama hata sisi tunaenda kucheza na Tabora, Tabora anatoka kupoteza na Kagera. Sawa, watu wote wakajua Tabora anatoka kupoteza itakuwa mechi ngumu na Yanga. Tukaenda kumfunga goli 3. Kwa hiyo mechi na Azamu mimi nawaomba wote watimie, asikosekane mtu.
Wote
Wachezaji wote wa Azamu watimie, asikosekane mtu. Kwa sababu hakuna shida uwanja wa Chamazi, sina Azamu tumekutana mara 4.
mnaenda Chamazi pale pale.
Azamu kashinda mara moja, sisi tumeshinda mara 3. Hatujawahi kupata sare. Kwa hiyo uwanja wa Chamazi sisi tunaona kama tunakwenda nyumbani. Hautusumbui.
Aucho ameumia pale katikati, mambo yatakuwaje sasa?
Ujue Yanga ndio maana nilikwambiaga Yanga ina quality kubwa ya wachezaji. Inakuja kuonesha hivi. Aucho kuumia haina shida. Yupo Mudathir haya atacheza na Duke Abuya. Haina shida kabisa. Kama unaona leo hapo Stephane Aziz Ki yupo, lakini timu imecheza na imepata ushindi. Hiyo ndo maana ya kusajili quality kubwa ya wachezaji. Hiyo haina shaka yoyote.
Sawa, unazungumza nini sasa kwa mashabiki wa Yanga kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja wa Azam kwenye mechi yenu ya Mzizima?
Mimi na wakumbusha tu wa Yanga baada ya kumaliza mechi hii hakuna mechi nyingine yoyote zaidi ya tarehe 10. Sawa, kwa hiyo watu wote watafute mwenye tiketi akakate tiketi, mwenye mkoani akaangalie tarehe 10 sisi tuna mechi na Azam. Tunaenda kutafuta pointi 3 yetu ya ubingwa. Na Azam lazima atatoa pointi 3 yetu ya ubingwa.
Kabla mjaenda kwa Azam kuna mechi hapo tarehe 9.
Hiyo sijui.
Hauijui vipi Nasoro?
Hiyo sijui. Mimi najua.
Hiyo mechi ya taifa hiyo.
Mimi sijui, mimi najua kuna mechi moja tu.
Ile ya taifa huijui.
Mimi sijui, mimi najua bado kuna mechi moja tarehe 10 Yanga na Azam, hakuna mechi nyingine ninayojua.
Au kwa kuwa haujaalikwa.
Mimi sijui kama kuna mechi. Sijui hiyo.
Taifa zima tunajua wewe tuna solo haujui.
Mimi sijui.
Kwa hiyo unajua mna mechi tu tarehe 10.
Mimi najua kuna mechi tarehe 10 Yanga anacheza mechi ya ligi.
Lakini unawaambia nini sasa watani wenu kuelekea kwenye mechi yao?
Mechi gani?
Ya tarehe 9.
Tarehe 9 nimekwambia mimi sijui kama kuna mechi. Mimi najua mechi iliyobaki ya Yanga tarehe 10, mechi tarehe 9 mimi sijui.
Mbona kama unakasirika Nasoro?
Sikasiriki hata nini ndugu yangu, ila mechi ya tarehe 9 mimi sijui. Mimi najua mechi ipo tarehe 10.
Nikushukuru sana.
Asante.